Mpenzi wangu. Poa. Hivyo unajua mimi nakupenda sana baby.
Mimi nakupenda mume wangu.
Kweli? Huwa nafurahi sana napotoka kazini, yani nimechoka kama hivi. Zenu unakuja najiliwaza kwako.
Hebu inuka kwanza.
Vipi tena, mbona mimi nimenogewa baby, alafu tena
Inuka, yaani inuka. Unajua umenichosha.
umechoka mpenzi? Pole bana mama, mama kijacho wangu.
Nikwambie kitu mume wangu.
Niambie.
Una mimba mume wangu.
Sasa bibi, hilo swala mimi nalijua ni kabla yako. Yaani hilo swala mimi nalijua kabla yako.
Kweli? Wewe umejuaje?
Sina kujua vizuri. Mimi si ndo mwenyewe dereva nafikisha gari stendi mle ndani naliingiza napakiza abiria afu nasafirisha. Kwa hiyo nisiwajue kweli hata makonda zangu kweli baby.
Wow. Una wajibu wa kuitwa baba wa mwanangu. Sija kutoka wawili.
Wow. Nikisi basi.
Katika vitu sipendi mimi ni mpira miguu. Bora nilewe.
Unajua pombe. Hiyo nimekuwa na furaha sana kwa sababu ni taarifa ambayo ni nzuri mpenzi wangu. Unajua?
Kweli mume wangu?
Ya, ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria, unajua kila siku. Unajua unapokuwa na watoto ni baraka pia. Ya, na Mungu pia, familia yenye watoto Mungu pia anakuwa anaweka baraka zake pale. Kwa hiyo ni jambo jema. Au unaonaje mpenzi wangu?
Ni kweli.
Nakupenda. Kwa sasa hivi mimi doli sitaki tena kulea. Mimi nataka niwasikilize wanangu. Kweli wapo, nimewasikia ni mapacha wawili.
Ah, umejuaje?
Sababu mimi si ndo nakufahamu mpenzi wangu.
Ah, kweli mume wangu. Wewe tena.
Ya, afu sipendi tena kuja kukukosea, natamani wewe uwe ndo future wife ambaye wewe ndo utanizika, mimi ndo nitakuzika, tuishi kwenye shida na raha. Au nikimaliza ya, au nikimaliza hela utanikimbia?
Nakupenda sana mume wangu. Naanzaje?
Mimi mwenyewe na maisha yangu haya, lakini naamini ipo siku nitakuwa tajiri na utanawiri, utanenepa zaidi ya hapo. Yaani kwanza mimi ninachojivunia kwako, hata huu msimu wa baridi kabisa, yani napata joto yani kwako.
Eh,
Yaani wale wengine wale wa huko nje tu mamisimisi wanajipitisha pitisha, mimi hata siwatamani. Wa nini?
Ngoja kwanza nimpigie mwanangu hapa. Wale waje peke yetu hapa.
Pigie.
Ngoja.
Pigie, pigie, pigie. Pigie.
Mpigie tu, mpigie. Pigie.
Agiza pombe, agiza pombe.
Ngoja wewe, ngoja inaita.
Mimi napenda kuja kudandia kwako.
ni kweli mume wangu. Ah, mume wangu anapigia.
Vipi tena huyu naye bana?
Nipokee.
Yaani mke wangu huyu jamaa nishamkataza kunipigia simu. Akipiga simu anaga mada zingine, ni masuala ya pombe tu, kulewalewa, wakati mimi sitaki watu tunataka tutetee ndoa.
Labda leo ana jingine. Mume wangu kama mpokee tu.
Huu ni usumbufu tu bana. Mke wangu mimi namwacha bana.
Mpokee. Ah ah.
Bana msumbua. Halo?
Oh, mwanangu B-boy.
Vipi?
Freshi ukwake.
Mimi bana niko nyumbani hapa, niko nimetulia na mke wangu.
Njoo hapa kimenuka hapa, njoo kwa kina Steve hapa kimenuka hapa, njoo tukiwashe.
Hapo nini bana?
Njoo upate mbili tatu mshikaji wangu, kweli ndo kumetamshi sasa, yani hapo mimi bila wewe yani ndo hamna kabisa, yani hata sipandi.
Nenda labda na mimi. Labda anakuletea vitu vingine.
Mimi bana mapombe mimi nishaacha bana. Mimi nataka nitetee ndoa yangu bana.
Umeacha pombe wapi? Jana tu tumelewa. Njoo bwana, njoo upate mbili tatu hapa ukwende nyumbani huko.
Mwambie aje kwa tabu machupa.
Ndi hapa kwa tabu machupa hapa, njoo bwana.
Hapo hapo. Kuna
Shemeji tutaenda kumpanga baba, unamuogopa shemeji? Wewe njoo ulewe bwana, njoo unalewa leo tu, kesho ulewi. Njoo.
Mwambie aje anywe ya mwisho.
Utakunywa ya mwisho hiyo, njoo bwana. Haya, chapu chapu sasa.
Sawa, najua umeacha lakini sasa njoo upate mbili tatu bwana, njoo kwa heshima yangu tu, lakini njoo.
Labda
Kwa hiyo uko na kina nani hapa?
Yani hapa niko na wana kibao yani, niko na kina Steve wenyewe, niko na mwanangu Meshi hapa niko naye, yani uko kibao tu, njoo upate mbili tatu bwana mshikaji wangu.
Lakini mimi nikija hapo sitaki masuala ya kuniambia mimi ninywe pombe. Nakuja kuwasikiliza hapo, sawa?
Wewe ibuka ibuka bwana.
Masala ya kulewalewa mimi sitaki, nishaokoka hapa mimi sasa hivi nataka nitengeneze maisha yangu hapa na mke wangu.
Sikilize, sikilize, ujue nini?
Hey, nini?
Yaani mimi bila wewe pombe haiendi kabisa jamaa. Unajua tumetoka mimi na wewe tumefanya mangapi?
Ah.
Njoo pale mbili tatu bwana, wewe usiogope, shemeji tena kumpanga tu, wewe njoo.
Nazingua bwana. Ah. Haya poa bwana, nakuja sasa hapo. Ah. Kata simu lako.
Ibuka chap chap sasa.
Wa.
Ona.
Kasema anakuja huyu jamaa huyu.
Sasa hiyo ndo nzuri.
Anakuja huyu.
Alafu ngoja ngoja ngoja, sikia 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 sikia.
Kangu. Siwezi nikaenda kunywa pombe bana, wapumbavu tu ananipotezea muda mimi. Maswala ya pombe mimi sitaki. Ile siku tu nimekunywa pombe nikaja nikakutukana mke wangu mrembo, mimi nakupenda hiyo. Ah.
Mungu, labda nenda leo na jingine.
Mara jingine kwa vile umeniruhusu ngoja niende. Hem, nifuatie mkoti wangu ule wa harusi ule, wajue kwamba niko serious, sitaki tena mapombe yao. Bora ninywe maji tu bwana. Ah.
Yaani katika siku nzuri ni leo.
Mdomo leta bia, leta bia. Yaani katika mpira wa miguu bwana.
Ndio.
Mpira wa miguu akipumbavu kabisa mpira wa miguu.
Sasa nikashangaa Simba inafungwa na Mtibwa.
Yaani mpira mmoja watu 22 wote wanagombania mpira mmoja.
Ndio. Hawana akili.
Pumbavu kabisa.
Ah. Yaani mtu nimekataa mapombe anaanza tena kunipigia simu na mke wangu.
Mangu. Hapa mtoto.
Yaani mama mtu mwingine sijui akoje tu mke wangu. Yaani mimi nakataa hapo yenyewe ananipigia pigia na simu tu. Ah. Usumbufu. Alafu nimependeza mke wangu eh.
Sana.
Yeah, sasa hapo ataenda kulikoma huko, naenda kuambia mimi sitaki mambo yao.
Aniage kwanza.
Nakupenda baby, I love you so much.
Mstari.
Nikwambia aje?
Nataka niage vizuri.
Mama kijacho wangu, nasubiri mapacha yangu, najua jinsi gani ninavyokupenda.
Sitaki.
Sasa nikwambiaje baby, mbona sikusomi? Sielewi. Aya, mke wangu mzuri. Nikuimbie na kaimbo.
Anchu.
Aya.
Hapa.
Kwani unachagua hapo tu? Ah, basi.
Hapa.
Aya, hapa.
Asante mwanangu.
Aya.
Nakupenda.
Ah, nikuletee zawadi gani mpenzi?
Niletee matunda matunda.
Najua ni maembe, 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 machungwa, machungwa, hivyo kila kijacho mwanenepe vizuri. Maini.
Sitaki.
Hautaki maini? Sawa, naondoka mpenzi wangu, sawa?
Poa, kawahi kurudi.
Sawa baby. Naenda kukataa huko huko hizo pombe nazikatalia huko huko.
Na ukatae kweli.
Haya, jali.
Ngoja ngoja ngoja, sikia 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 sikia.
Ah!
Oh, mwanangu.
Mzee. Njoo, njoo, njoo. Mwanangu wa faida huyo. Njoo, waita.
Vipi hapa mko poa?
Waita. Kama zote, kama zote weka 10 hapa.
Ah.
Kama zote.
Yaani nyewe vijana bana.
Kama zote waita, weka 10 hapa.
Naona mmeshapendeza bana nyewe vijana.
Pita bwana wewe.
Ah, yaani nyewe vijana.
Pita wewe.
Ndio, sema nini? Kaka.
Waita. Waita, lete kama 10, lete 10 hapo. Lete vyombo.
Lete vitu, vitu amekuja.
Lete vitu.
Lete vitu.
Lete vitu.
Na wewe upo bwana.
Kamata hii mwanangu, kamata hii.
Sema
Kamata bwana. Kamata hiyo.
sema mnajua nini mimi?
Ukimaliza nyingine hii hapa.
Hivi vitu bana mimi nishaacha bana.
Kunywa mwanangu wa faida, bila wewe mimi sio chochote. Kunywa hiyo kitu bwana, fungua pige hiyo.
Ah, kaka bana, mimi hivi vitu nimeacha ila sema ni kosi tu bana.
Kunywa bwana. Kunywa hiyo kitu kwanza, afu ndo mambo mengine yafuate.
Jua nini janja?
Nini sasa?
Kunywa tu hiyo moja, msikilizie kwanza. Kama ni shemeji mwanangu sawa?
Fungua hiyo bia piga kwanza hiyo.
Sema shemeji yenu hapendi alafu ila sema nini?
Unakunywa leo tu.
Leo tu.
Sawa.
Alafu huwezi kulewa.
Basi
Kwamba ukinywe ni lazima ulewe.
Kwa heshima yenu mimi nakunywa leo tu kwa vile mmesema nyewe. Kwa heshima yenu.
Hayo ndo maneno sasa. Hii hapa.
Twende kazi.
Hii hapa.
Weka maji ya chini.
Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa.
Hamna shida bana, hamna shida. Kwa nisije nikawatenga mkasema ah, yule mwenzetu tumemuita alafu tena anatutenga.
Wana, sikia, sikia, sikia.
Hamna shida.
Sikia.
Waita nifungulie.
Kamati ya chini kwa chini, mwendo wa Weka tena japo sisi hatulewe, wanangu wanateleza.
Nisaidie waiter. Hawa ni familia yangu kabisa hawa waiter. Hawa ni siwezi nikawatenga, tumetoka mbali sana. Mgodini kule tulikuwa tunapambana.
Tunaenda tena hapo kati inama, inuka, binuka kiuno kama unasusa. Wewe umeona nini? Sambusa. Kalia imekaaje hiyo?
Kuna mwanangu mmoja anaulizaga umepigaje hapo?
Hiyo Mr. Misondo.
Ndio huyo.
Umepigaje hapo?
Mwanangu, mimi nataka nikusindikize nyumbani. Najua
Ndio, wapi kabisa. Safi kabisa.
Msindikize mwamba huko jana. Mimi siwezi kunyanyuka.
Najua hatofika.
Lakini bia mwezi baki. Hivi nyie mna matatizo gani?
Unamwagia pombe mjinga, unamwagia
Hizo bia mnazibakiza mmelewa hivi.
Sindikize mwamba huko jana.
Hapo mzivai. Unajua pombe ni tamu.
Wao ndio wananisindikiza nyumbani.
Kamanda, inuka.
Kwenda, kwenda.
Huo mkoti wangu usiuchafue. Mkoti wangu wa harusi.
Yes, salimie shemeji.
Jenga nyie mimi.
Hamna shida, hamna shida rafiki zangu nawapenda sana.
Kwenda, kwenda.
Nawapenda sana. Sawa.
Baba.
Kitu nawafikisha huyo.
Sio na wasiwasi.
Ngoja, waache.
Kwenda.
Sijasahau simu. Kila kitu kiko sawa.
Umesahau maisha.
Nifikishe nyumbani salama rafiki yangu.
Utafika.
Nimelewa vibaya mno. Alafu yani
Ngoja. Shemeji yupo.
Shemeji yako yuko nyumbani.
Sasa twende, amesha kumisi najua.
Nimemisi sana kibonge wangu.
Kweli.
Ndio rafiki yangu. Rafiki yangu umelewa, lakini pombe haijamwagika.
Tatizo lako wewe uelewi. Ona sasa. Huu ni utopolo.
Njoo, njoo, njoo sasa nikubebe. Angalia utaumia mdogo wangu.
Kuna kitu nimegundua.
Oya, pombe sio sigara.
Mimi ni master.
Oye master hapo.
Umeona hapo nimeruka mkutu.
Ngoja, tunaenda kuachana. Sasa nikupe burudani.
Babu,
Muuni wangu,
niambie rafiki yangu.
Wewe nimekufikisha nyumbani.
Ndio, sawa sawa.
Mimi baya?
Hamna baya Hakuna baya kabisa.
Mimi mbaya. Nimekufikisha salama. Ila sasa nataka nimuone shemeji aje akuweke ndani ulale.
Shemeji yako. Twende utamuona tu mke wangu. Mke wangu. Unaona anavyonenepa anavyopendeza.
Kweli kweli.
Twende ukamuone mrembo wangu. Hapa ni kwangu. Sitaki kelele kelele, hapa ni kwangu.
Kwako umejenga. Ndio.
Umenifikisha salama.
Kweli.
Mimi nashukuru sana.
Na baya
Hauna baya, ila sasa ngoja, umesema unataka kumuona mke wangu.
Nimuone shemeji.
Sasa hebu unaona pale, hebu wale pale hivi,
Ndio. Wale.
Mambo yenyewe yamekomaa, si nimeyanunulia wapi? Ongeleta zako. Mumeo shoga.
Unasema
Unajua nini?
Ndio.
Wewe ndo jembe langu.
Wewe.
Ngoja.
Ulisemaje wewe?
Unanivulisha nguo.
Hapo bwana toka hapa.
Unanivulisha nguo.
Huu ugomvi siwezi
Unanivulisha nguo mke wangu.
Ulisemaje lakini wewe?
Nilikwambia hivi,
Nimeshamfikisha. Basi. Atajua.
Mke wangu unafanya nini?
Ulisema hauendi kulewa, mbona hujalewa?
Sikia nikuelekeze mama
Usinichanganye sawa?
Sikia nikwambie mama kijaki wangu.
Unajua nitakuzima wewe mwanaume wewe.
Kwani kuna tatizo baby?
Unaniaje?
Shetani amenifikia.
Yaani utaniambia.
Unanivulisha nguo. Mke wangu. Mke wangu.